Sema hii siku itakuwa ya baraka na itakuwa njema, na hata kama kuna mtu atanikwaza, ataniambia nini, mimi nitakuwa na furaha bado. Hiyo siku hakika inakuwa hivyo. Hata mtu akikutukana, hata akikukwaza, utabeba huo kwazo. Nasema hayo ni mambo tu ya kawaida, lakini mimi hii siku kwangu bado ni njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni ibada maalum hii. Hii ni ibada ya kupakwa ni ibada ya kujazwa nguvu, ibada ya uvuvio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii ni ibada ya uvuvio. Uvuvio ni nini? Uvuvio ni kile ambacho kinaenda kufifia, kile ambacho kinaenda kufa, kinaweza kutiwa nguvu na kuamuka tena. Yaani ni ibada ya kutiwa nguvu za kiroho. Baada ya muda fulani, baada ya kutumika sana, baada ya vita vingi, baada ya changamoto nyingi, baada ya mambo ya kuvunja moyo, huwa imani inashuka na zile nguvu zinapungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Biblia Yesu akawa katika songamano la watu. Kukawa kuna mwanamke ambaye alikuwa amevuja damu kwa miaka 12. Yule mama akasema tu, nitakapogusa tu pindo lake basi mimi nitapona. Akasukumana katika ule mkutano mpaka akaenda akagusa pindo la Yesu. Yesu mara akageuka akasema, ni nani amenigusa? Akaambiwa na wanafunzi wake, watu wako wengi hapa, msongamano ni mwingi sana, kwa hivyo kuguswa ni jambo la kawaida. Akasema, haa, huyu aliyenigusa nguvu zimenitoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na yeye mwanamke asiweze tena kustirika, akatoka mbele yake Yesu akasema, ni mimi niliyekugusa. Nilikuwa na ugonjwa na nilipokugusa damu ikaacha kuvuja hapo kwa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo katika kutumika kuponya magonjwa nguvu zinaisha. Kama Yesu mwenyewe ambaye alikuwa mfano wa Mungu alipoguswa na kutumika kuponya ule ugonjwa alisikia kuna mapungufu. Wewe ni nani mpaka utumike mwaka mzima ukivunja na kubomoa nguvu za giza, ukiingia katika maboma ya wenyewe yako na mafingo unayasambaratisha, unaombea wagonjwa ambao walikuwa wamefungwa na vifungo vikali na mnaving'oa, halafu nguvu zikupungua? Zitapungua hakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata katika Biblia ukisoma utakuta kuwa Yesu mara kwa mara angejitenga peke yake, akaenda mahali milimani na akakesha kuomba mahali kule ili akapate kujazwa tena. Hivyo ndio tulikuwa tumefanya hapa wiki nzima iliyopita, kutoka Jumatatu hadi Alhamisi.